Naam, waligani mwanafamilia wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Tayari nyimbo ya Me Too imeweza kuwa nyimbo bora katika digital ya Apple Music. Apple Music bwana, ndio sehemu ambayo wasanii pia huwa wanaweka nyimbo zao na pia watu wanaangalia stream za nyimbo na kuweza kuangalia ni msanii gani pia anaweza kushika namba moja. Sasa kuna wasanii wengi wameweza kutupia ngoma zao katika digital platform ya Apple Music. Sasa ninakuletea top 10, top 7 ambapo inaelezwa kwamba tayari Me Too imeweza kushika namba moja katika digital platform ya Apple Music, ambapo katika hiyo digital platform tunaona ABBY CHAMS kwa mara ya kwanza akishirikiana na Harmonize wameweza kupeleka ngoma yao na kushika namba moja katika chati hizo, ambapo ni top songs na inaonekana iko vizuri kabisa. Sasa namba moja ni Me Too, ABBY CHAMS and Harmonize. Namba mbili ni Nairobi yake Marioo ambapo inashika namba mbili. Namba tatu ni ya kwake Harmonize Furaha, inashika namba tatu. Namba nne ni ya kwake Fido Joy is Coming. Alafu namba tano ni ya kwake Shallipopi nyimbo inaenda kwa jina ya La Laho. Alafu namba sita ni yake Faceless akishirikiana na Serotonin Venus ikishika namba sita. Alafu namba saba Marioo ameingia tena nyimbo yake aliyoshirikiana na Harmonize nyimbo ya Wangu. Kwa hiyo unaona ni reputation aliyoipata ABBY CHAMS ni hadhi kubwa sana na ni ngoma isee, ni inaonekana ni heavyweight na inaonekana kufanya vizuri. Sasa baada ya ngoma hiyo kuweza kushika namba moja, maoni ya mashabiki yakaweza kujitokeza. Mmoja kaandika uchawi upo, nyimbo mbaya sana akisema kwamba nyimbo mbaya yani inaonekana nyimbo ni mbaya, yeye anaona ni uchawi, yani kushika namba moja anaona ni kama ni uchawi. Akajibiwa akaambiwa ni wivu. Mmoja akasema shida hujui Kiingereza. Mmoja akasema nenda ukasikilize Lollipop Kwikwi na watoto wenzio. Mwingine akasema kuna kitu hakipo sawa. Mwingine akasema nzuri bwana, weka love kwa hii kitu. Mwingine akasema well said, aende akasikie. Mmoja akasema uko pagumu sana ila tumetoboa. Yani unajua ukizungumzia platform ambayo wasanii huwa wanapambana sana ni Apple Music. Apple Music ni sehemu ngumu, mtu hawezi kununua streams na kama ilivyo katika platform nyingine. Kwa hiyo tunaona wameweza kutoboa. Nashukuru kwa taarifa. Mmoja akaandika kwamba ache iwe namba moja, hakuna namna, ngoma kali sana. Mwingine anasema kwamba Konde Gang F everybody noma sana. Mmoja kaandika bombo clat. Mwingine kaandika who is this Harmonize, ni nani huyu Harmonize? Mwingine akasema this boy should stop it, maana yake huyu kijana inabidi aache, maana yake ni mafanikio ya hali ya juu. Sasa ukiingia katika platform ya Apple Music Tanzania, unaona ni jinsi gani ngoma kadha wa kadha zimeweza kuwekwa na wasanii na pia na wenyewe wameweza kuposti na kuweza kutoa data zao kwamba ni nani anayeongoza katika platform hiyo. Kwa hiyo sio kwamba wamejipostia tu, bali pia unaweza kwenda ukaangalia katika Apple Music Instagram. Dondosha maoni yako, hakikisha una subscribe.